Hospitali yetu inaendeshwa kwa takwimu zinazozalishwa ndani ya nchi pamoja na ndani ya taasisi yetu wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajivunia kwamba malalamiko ya wananchi yameendelea kupungua kutoka malalamiko yaliyoandikishwa 160 mwaka 2021 mpaka kufikia malalamiko 76 mwaka wa 2023. Tunapokea maoni na malalamiko na tunatumia kama fursa kufanya mabadiliko ya kuleta maboresho katika hospitali yetu. Kwa wanaoleta malalamiko tunapenda kwa sababu wanatusaidia kupata fursa ya kusogea mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya tafiti ambazo zinafanyika ndani ya taasisi yetu ni pamoja na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo ndani ya hospitali yetu. Mwaka wa 2023 tuna siku 25 kati ya siku 365 za mwaka ambapo hospitali ya Amana iliamka bila kurekodi kifo chochote. Tunaona wagonjwa wa nje zaidi ya 600 kwa siku na wagonjwa wa ndani zaidi ya 300. Jumla inakuwa karibu wagonjwa 800 na lakini katika masaa 24 kwa siku 25 kwa mwaka hakikutokea kifo hata kimoja mwaka 2023. Na mwaka 2022 kati ya siku 365 za mwaka siku 36 hakikutokea kifo chochote katika hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa ya Amana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya leo tunazindua mradi kwa ajili ya mama na mtoto na tunaweza kuonyesha safari ya huduma za mtoto hapa kwenye hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Amana, hasa watoto wachanga wenye siku chini ya 28. Upande wa kushoto kabisa mwa skrini ni jinsi tulivyoanza. Kulikuwa kuna kitanda kimoja tu pale ambapo watoto wote wanalazwa kwenye kitanda hicho hicho bila kujali huyu anaharisha, huyu ana nini, wote walilazwa pale. Mwaka 2017 mabadiliko kidogo yakafanyika, tukatengeneza vitanda vidogo vidogo kwenye chumba kidogo na ukaweka watoto sasa mmoja mmoja analala kwenye kitanda chake. Mabadiliko hayo tukapunguza maambukizi kutoka kwa mtoto mmoja kwenda kwa mwingine. Lakini mwaka 2024 hali yetu ilivyo kwa sasa, baada ya mwaka 2017 kujengwa jengo hili hapa na mwenzetu mdau ambaye ni Camel Oil, likawezesha sasa kuwa na vitanda vidogo vidogo vya watoto wale wa siku 28, chini ya siku 28, vitanda vidogo vidogo 80 pamoja na vitanda vya mama kangaroo 6. Kwa wakati huo 2017 vitanda hivi vilionekana vinatosha sana. Lakini siku ya leo vitanda hivi 80 kuna wakati vinalaza mpaka watoto 100. Lakini pia tumefanya tafiti za ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuangalia jinsi ambavyo hospitali imekuwa ikifanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba huduma ya mama na mtoto inatolewa kwa viwango vya kimataifa. Kuanzia 2017 tumeangalia takwimu, tumeona kwamba kipindi hicho tulikuwa tunazalisha wamama 16,713 mara kwa mwaka mmoja 2017. Kwa sasa hivi tunazalisha akina mama 7,750 mpaka 2023 kwa mwaka mmoja, kwa sababu serikali imewekeza katika vituo vya afya vya pembezoni, kwa baadhi ya wale ambao hujifungua kwa njia ya kawaida wanakwenda kule. Sasa hospitali ya Amana inafanya zile huduma za kirufaa, na kwa sababu hiyo basi ambulance zaidi ya 2 au 3 zinaweza kufika kwa wakati mmoja zenye watoto ambao wanahitaji upasuaji, wamama wanahitaji upasuaji. Na ndio maana tukasema lazima tufanye maboresho kuhakikisha kwamba hata wakija watatu wote wanaweza kuhudumiwa kwa mara moja. Ndio maana umeona ile theater pale ambayo ina vyumba vitatu kwa ajili tu ya mama, huduma za mama. Katika kipindi cha miaka 6 kuanzia 2017 mpaka sasa, jumla ya watu waliozaliwa Amana ni 74,710. Ni zaidi ya wakazi wa halmashauri ya mji wa Korogwe walizaliwa hapo kwa kipindi cha miaka 6. Na kati ya hao wako 3% waliozaliwa aidha wamefariki au walifariki muda mchache baada ya kuzaliwa kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa Amana, lakini nyingine zilikuwa zinazuilika. Ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba sasa tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vile mnavyozuilika havitatokea tena.
Tarehe 31 ya mwezi wa 8 2024 eneo la Mlimani City kutakuwa kuna harambee maalum ama kilele cha harambee hii ambayo tumekushaanza nayo kuanzia leo. Lakini tarehe 17 ya mwezi wa 8 2024 tutakuwa na marathon ambayo nayo itabeba agenda changia Amana kwa maslahi na maendeleo mapana ya afya kwa ujumla. Na nitaomba watu wa wafanyakazi wote wa Amana pamoja na wengine wa karibu tushikamane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja, tupaze sauti kwa watu wetu ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Wakati nakuja hapa, kuna kijana mmoja bodaboda amenusurika kugongwa. Alipovuka tu barabara Akaendelea, alikuwa ameshika chupa ya soda, akaendelea kunywa soda. Sijui alikuwa anamaanisha amepata kiu baada ya kukosoa kwenye ajali au ameona kama kitu cha kawaida. Uzuri neno kunusurika kufa huwa halielezeki vizuri sana. Au neno kusema wewe wasingekuwa manesi na madaktari ungekuwa chizi ama ungekuli kufa. Haya maneno huwa hayaeleweki vizuri. Mara nyingi huwa nawaambia watu, mtoto anazaliwa hapo hospitali, madaktari mmefanya heka heka, manesi mmefanya heka heka, wauguzi mmefanya heka heka, halafu mtoto na mama wote wanazaliwa wakiwa hai, wote wanakuwa wako hai. Huyu mama akitoka pale kitandani, kwa akili inayomuujia kwa haraka, anadhani ni wajibu wa madaktari na manesi kumfanya yeye kuwa hai. Yaani yeye kutoka hai ulikuwa ni wajibu wa manesi au wajibu wa wauguzi au wajibu wa madaktari. Lakini ndugu zangu, hapa hospitali tuna sample kadhaa. Mtoto yuko hai, mama amefariki. Mama amefariki, mtoto yuko hai. Mtoto amefariki na mama amefariki. Hizo sample tunazo hatuna? Sasa wewe kama mtoto wako, mke wako amejifungua salama, kama kujifungua ni jambo jepesi, kwa nini usingemsaidia mkamalizana wenyewe pale nyumbani kwako? Nini kilikufanya uwe na kimbelembele kumpeleka hospitali? Cha kwanza ni eneo salama. Cha pili ni msaada wa kitabibu. Cha tatu, unatamani aliyoko tumboni azaliwe akiwa hai. Uongo kweli jamani? Sasa wangapi huwa wanakumbuka siku hiyo hiyo kutoa sadaka yao kwa manesi, kwa wauguzi au kwa madaktari kwa kazi kubwa iliyofanya? Lakini wakishatoka kwako wanakwenda kule nyumbani, sherehe kubwa ya milioni 10, njooni muone mtoto. Na siku hizi kumeanza kuwa na katabia kakitu wanaita shower nini? Nini? Baby shower. Wameweka vitumbo hivi, wanapiga picha. Maandalizi ya mtoto. Unaandaa mtoto, hujaongea na daktari, hujaongea na nesi, hujaongea na muuguzi, tena hata kanisani wala msikitini hujaenda kuongea na Mungu namna mtoto anapopaswa kuzaliwa. Sasa ni waase tena watu, ni muhimu kurudisha sadaka pale ambapo ndio chimbuko la wanadamu wengi duniani. Mungu anaumba tu, lakini ndio maana baada ya miezi 9 mtoto anapaswa kuzaliwa. Unless otherwise kuna matatizo mengineyo. Sasa anapozaliwa turudishe ile sadaka kwa kuichangia hospitali ya Amana. Hawa madaktari wangeweza kujichangia wao, wakasema mimi ni mpasuaji mzuri. Tena kwa mfano daktari wenu hapa ni mganga mzuri sana wa masuala hayo ya upasuaji mifupa. Tunahitaji mifupa, mganga wa mifupa tunahitaji. Ni mganga mzuri sana na ni wachache sana. Ukitaka kujua maana hawa jamani ni wachache sana. Mimi juzi juzi hapa nimepata mgonjwa, bibi yangu kabisa, mmemzaa babangu, kutoka Iringa, akasema hapa mpaka Dar es Salaam. Madaktari wameangalia wakamfanyia hiyo, lakini na uhakika mwili wa mwanadamu jinsi ulivyo ni kama magari ya Kiingereza. Huwa nawapa watu mifano. Yaani kama wangapi mnamiliki magari ma BMW hapa, masio ma BMW si manini. Yale magari marahisi kuyanunua, magumu kuya service. Mwili wa mwanadamu ni mrahisi kuzaliwa, ila umia uone. Waseme moyo haupo, waseme sijui figo imekaaje, waseme sijui mifupa imekatika, waseme sijui bandama imefanyaje. Ndio utakapokuja kuona kumbe repair sasa huu mwili uliozaliwa bure una gharama gani. Ukishagundua hilo, utakuwa na adabu na sekta za watu, na kamwe hautaleta ujinga ujinga wa kawaida katika hali ya kawaida. Hatusemi wengine hawana maana, lakini mimi na uhakika hatuko sawa.
Si kama mnanielewa? Yaani hatusemi wote tuko, hatusemi kwamba labda kuna mwingine ni mkubwa, lakini naamini hatuko sawa. Na ndio maana ukielemewa hapa moja kwa moja kwa shehe, shehe naomba dua, si ujiombee mwenyewe. Maana yako umeona kuna umuhimu wa kwenda kwa nani? Kwa imani kwamba nitafanyaje? Nitapata uponyaji. Umeona kichwa kinauma, kinapanda, unataka kuwa chizi, sijui vitu gani. Moja kwa moja kwa daktari, daktari mimi naumwa, naomba haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu umegundua na nini? Ana msaada wa kitabibu. Kwa ukishapata huo uelewa wa kawaida wa kutambua kwamba kuna watu wana umuhimu katika maisha, hautafanya ujinga mdogo mdogo, wala utasimama na kuanza kuitikisa tikisa serikali kwa maneno mepesi mepesi. Watu wanakuja humu, serikali kwa kweli yani haijawekeza chochote, ona pale Amana. Unajua jengo la hospitali sio darasa la shule. Mnajua hilo? Sio darasa la tuition. Leo vile vyumba vitatu ambavyo nimeviona pale vya operation tu vile vya upasuaji vinahitaji mashine tatu za usingizi ambapo kila moja si chini ya milioni 100. Mashine tatu kwenye kajengo kamoja ni milioni 300. Haya, hujaweka mitambo mingineyo. Kwa kajengo kamoja haka akikwambia humu ndani kuna bilioni 1, inabidi uelewe tu. Lakini ingekuwa darasa ni elfu milioni 20. Si mnanielewa mpaka hapo? Sasa usilete concept ya darasa hospitali. Huku ni kitu kingine. Si kama mnanielewa hapa jamani. Darasa lihitaji generator, wala lihitaji standby generator. La kitu gani darasa? Yaani kwamba mwalimu akifundisha sauti ikipotea linajiwasha sauti na waka. Lakini hapa tumefunga generator hapa. Mheshimiwa Rais ameleta generator hapa, tena amewaelekeza kwa mapato ya ndani fanyeni yafuatayo. Generator lile ni shilingi ngapi dokta?
Milioni 297.
Milioni 297 kununua generator moja. Na hapa nina uhakika watu wengi tulioko hapa, nyumba zetu tulizojenga wenyewe hata milioni 150 hazifiki. Yaani hata thamani ya generator hazifiki, kuonesha kwamba hospitali ni kitu kingine. Haya, hii mtambo uliofungwa hapo kwa ajili ya kuchoma, mnaita nini hiyo? Kichomea taka. Ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi hicho?
Zaidi ya milioni 375.
Zaidi ya milioni 375. Hapo mjue sijagusa kifaa tiba, yani nipo kwenye mwanga na kuchoma takataka. Sasa tujaenda moyo umekaaje? Umeme wako unapita ama upiti? Si mnanielewa mpaka hapo? Je, tunapasuaje? Hatujafika huko. Kakifaa kamoja kama kompyuta kanakwenda zaidi hata milioni kadhaa. Lakini mjinga tu mmoja akija hapa, ana majengo hamna kitu, kodi za Watanzania, unalipa kodi gani wewe? Na ndio maana hata kwenye mambo ya migomo migomo niwaulizeni maswali. Ninyi huwa mnakwenda Mlimani City pale kupata huduma, mnakwenda mwendi? Mliwahi kusikia Mlimani City wamegoma? Mliwahi kusikia? Ulishawahi kutoka pale bila kupewa risiti? Uliwahi katika kununua kutoka pale bila kupewa risiti? Mtoa risiti sio mgomaji. Mgomaji ni mkataa kutoa risiti. Kwa mimi msimamo wangu, kwa sababu nafahamu umuhimu wa hizo hospitali, siwezi hata kidogo kucheka na watu ambao wanataka kuleta siasa kwenye mambo haya ya kitaalamu. Huu ni utaalamu, wala sio siasa, hizi ni utaalamu. Daktari kasome ma PCB sijui hayo.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.